Yo, welcome to Mikiki and uko na mimi Muhia Robert, na kwenye kikao leo niko na msee mbadi, msanii mbadi.
Nakali.
Wacha nikwambie hiyo kitu ni bamba sana. Hebu iseme
Mtu mbadi hapa hivi tunasumbua, tuko kwenye mikiki mikiki. Show ni kali.
kabisa kabisa, wapee kile kibao
Make sure una watch. Ati penzi lake fine fine moto hadi nabaki na shangaa, na kako na kiuno cha kibaibai koko akaka toto ni balaa. Baby where you go I go, mina kufollow uko wendako, penzi lako baby nipe niwe psycho, mina kufollow uko wendako, sema hela ngapi nakupa leo, for you baby for you, I baby for you baby for you.
kali sana bro.
Kabisa mwanangu, fresh mwanangu, maisha yanaenda, tunakomaa kama hivyo yani.
Umekuaje? Aha. Aha. Unajua tulikuwa naye hapa kwenye kikao. Maisha imekuaje tangu tuachane ile time ulikuja?
Maisha imekuwa fiti, ni kupambana, tumeng'ang'ana mpaka corona imepita, tumeikimbiza.
Aha. Aha. Mhm.
Tumerudi tena na ubaya tena vile vile hapo hivyo tunapambana, Mungu anasaidia by the way.
Yeah.
Yeah.
Tunashukuru sana.
Kabisa.
Tunashukuru kwako kurudi tena. Huyu by the way ni msee ana keep promises zake. Na kwa wase wenye wana watch online, make sure that you comment pale na uulize B Classic swali kama uko na swali yoyote, nitakuwa nasoma maswali zenu na atakuwa na wajibu papa hapa.
Kabisa.
B Classic, hiyo kibao umetuimbia ni for you.
Yeah. Ndio. Yeah.
Hiyo ndo the latest.
Kabisa.
Naona kazi unazipiga kuzipiga, kazi safi.
Yeah, ba.
Lakini niko na swali moja. Of late umekuwa umetulia sana, ikifika stori za kiki, haujakuwa kwa limelight, haujakuwa kwenye vituko. Ni nini kinaendelea?
Ni ile as in unakaa tu una maintain, unajua.
Aha.
Kiki zinatutafutaga si wenyewe, unajua.
Aha.
So kuna wakati tunapiga kazi, kiki zinatutafuta.
Mhm.
Ndo kama hivyo leo tumekuja kwenye mikiki mikiki.
Aha.
Ni kama ni kiki sasa.
Ah, very nice. Tulikuwa hapa na kwenye kikao na Dr. Eddie, sijui kama unamfahamu.
Namjua.
Dr. Eddie alisema wewe ni mmoja wa wasanii wenye wako na potential sana Kenya, na naona kwamba within a few years kipaji chako kitakuwa kinajipa ama kazi yako itakuwa inajipa.
Yeah.
Ni nini kinafanya mziki ya Kenya iendi mbele?
Ni ile as in unajua wase wana as in naweza sema watu wana underrate chenye unafanya.
Mhm.
Unafanya mziki mzuri but watu wanachukulia poa, umeona, watu wanaona mbona kama udogo anatuzingua, umeona.
Mhm.
Lakini yani mashabiki wakikuwa real, yani wanasupport mziki wa Kenya.
Mm.
Sisi kuna vipaji vingi sana, sio mimi peke yangu, kuna wasanii wengi pia wanaimba vizuri huko nje but hawapewi ile support ya kutosha, umeona.
Mm. Mm.
Lakini sasa as in Wakenya wakiamua kusupport mziki wetu sisi kama sisi watu support 100 kwa 100, tutafanya mziki mkubwa zaidi juu unakuta msee anakuja kwa YouTube channel yako pale.
Mhm.
Mimi naonanga tu underrated underrated mingi zitakuwa tu hapo comment.
Eh, eh,
Umeona juu unaona by the so na wewe mwenyewe ukienda ukikaa chini ukifikiria by the way mziki napiga mziki kali hivi.
aha.
Nikisikiza mziki ya mtu fulani ameimba, watu wanaisupport na ni vibe tu kama yangu tu chenye mimi naimba.
Aha.
Hata kuna vitu ninakuwa nimempita zaidi, umeona.
Mm. Mm.
Mbona wasupport hicho kitu, umeona.
Mm. Mhm.
So ndo kama hivyo Dr. Eddie anavyoongea hivyo, hata ananipigianga simu ananiambia mdogo wangu uko vizuri sana, kuna kitu yani uko nacho kikubwa sana, ni ile tu watu hawataki kukiona sasa hivi, but hapo mbele endelea kupush tu, watu watakiona.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Na kwa hiyo story umekuwa sana sana ukisemekana ama ukisema we mwenyewe kwamba utaacha mziki. Hiyo ni kweli ama nini? Nini ni kinakuanga kinaendelea?
Ni depression tu za as in unajikuta unapiga kitu poa lakini wase wanaichukulia poa. So mwenyewe pia sometimes sisi kama binadamu unarudi chini unasikia mbona kama natumia nguvu nyingi sana kufanya kitu alafu mwisho wa siku watu wanakichukulia poa.
Mm. Mhm. Mm.
So unakuta unakuwa na depression yani, unaona unafikiria vitu mingi but unaelewa muziki ni kitu iko kwa damu yako, umeona.
Mm. Mhm. Mhm.
So unaifanya kama passion, umeona.
Yeah.
Unaipiga tu unasema kama wase wanaichukulia tu hivyo acha nipige tu, kuna siku God atanionekania tu, utashangaa nimepiga kitu imeenda viral, imekuwa mega hit, watu wameanza kunichukulia serious sasa.
Mm.
Huyu ni B Classic, unaona Wakenya wanachukulianga kitu serious ila wanaona kimeshakuwa kikubwa, kinasapotiwa na watu, ndio na wao wanakuja sasa hapo wanaanza kukisupport kwa ukubwa, umeona.
Mhm. Mm. Mm.
But mimi chenye mimi nawaambia wasidharau kitu, wasupport msee, maana mtu huanza chini akipanda juu, umeona.
Mm.
Hata wasanii wengine wakubwa walianza chini wakipanda juu.
Mm.
But sasa kuna ile level tumefika, umeona, unapiga mziki mkubwa hata kuliko wale wasanii wenyewe wamekutangulia, umeona.
Mm. Mhm.
Juu sasa ukiongelea Kenya, yani wasanii Umeona? B Classic anakuanga hapo hivyo, yani wakitajwa wasanii hapo, B Classic yako hapo juu, umeona?
Mm.
Kwa sababu ile kazi nafanya ni top na work hard na push mziki, tunasukuma.
Mm. Mhm. Mm.
Hakuna siku eti mashabiki wamekaa hivyo wameona B Classic hajaachia kitu, so hivyo. Yeah.
Kweli. Tulikuwa tumekaa hapa pia na Bruce Melody. Bruce Melody ule wa Rwanda.
Rwanda.
Na akaniuliza nikiweza tafuta msanii mzuri wa kufanya naye collab Kenya. Nikamwambia wewe, sijui kama ame reach out ama kuna vitu mnaweza kuwa mnapanga naye.
Sijajua upande wa management juu sijafikishiwa ujumbe bado.
Eh,
Ila kama kuna kazi watu wataiona tu juu mwisho wa siku B Classic mtu mbadi wanga afichi. Na tukiingia kwenye kazi ni shosho.
kweli. Aha.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo story, kwa hiyo conversation ya Kenyan music na venye wasanii pia wanang'ang'ana.
Yeah.
Ni nini tunaweza fanya kama either wasanii ama mafans ndo mziki yetu iende boda?
Yeah.
Na pia kwa hilo swali, apart from wewe, ni msanii mgani mwingine unaona ako na hiyo potential ya kufikisha mziki wa Kenya kwenye viwango vya juu?
Wasanii ni wengi sana, sio eti ni msanii mmoja wala sio eti ni mimi ama mwingine.
Mm. Mm.
Umeona, wasanii ni wengi sana wenye wako na hiyo, as in wako na talent, wanaweza fikisha muziki wetu wa Kenya mbali.
Mhm.
So cha msingi ni tunawaomba tu mashabiki wetu wa Kenya. Sio mashabiki wote wenye wanadharau muziki. Kuna wale mashabiki serious wanapenda muziki wa Kenya.
Mm.
Kuna wale wengine wanadharau, wana underrate. Unaweza kuta msee umeposti tu ngoma, yeye amekuja tu pale YouTube yako, amecomment mavi.
Mhm. Mm.
Sijui nini.
Eh, eh.
Umeona? So unajikuta wewe kama msanii, mbona kama msanii anadharau chenye unafanya? Na wewe hujaienda kwenye kazi yake ukaandika kitu yoyote mbaya, umeona?
Mm. Ukajaribu ukaifanya kweli.
Yeye ukimwambia hata aende studio anaweza fika hata studio achanganyikiwe ataimba nini.
Mm. Mm.
Unajua watu wanachukuliaga tu muziki ni rahisi bro.
Mm.
Unaenda unakesha pale studio bro. Kuanzia yani uko hapo hivyo beat inagongwa huna hata idea.
Mm.
Unaumiza akili.
Mm.
Nitaimba nini wasee wafurahi pale nje wa vibe, melody gani nitapiga. Muziki ni vitu mingi. Usione tu mtu anakuja tu eti anasema ameingia studio amerekodi tu eti oh si nini, juu kuna melodies, kuna flow, kuna kuandika, kuna vitu mingi kwenye muziki.
Mm.
So ni akili mingi, unakaa chini unaumiza, unatengeneza kitu poa ndo wasee wabambike nayo pale nje.
Mm.
But kuna wasee wana hate, kuna wasee wanapenda, umeona?
Mm. Mhm.
So mi watu wenye wanapenda muziki wetu wa Kenya, cha msingi wazidi kusupport. As in mashabiki wa real mazee.
Mm. Mm.
Wasupport tu muziki wa Kenya.
Mhm.
Hata kitu, yani kitu mbaya inajulikananga bro. Hata wewe mwenyewe unajua kitu mbaya inajulikananga.
Mm.
Kitu mbaya inakataliwanga na kila mtu.
Kweli. Mhm.
Hii kitu haiwezi, haiwezi, haiwezi.
Mm.
But kitu poa inajiuza, umeona?
Inajiuza. Mm. Mm.
So cha msingi ni watu wazidi kusupport muziki wetu wa Kenya, mashabiki wetu, umeona?
Mm.
Watu support na umoja.
Mm.
Juu wasanii tuna talent, tunaimba muziki mzuri, tunafanya poa. Unakuta umeposti ngoma yako pale Nairobi Gossip, msee anakwambia kuna comment nilipita nikakutana nayo hapo hivyo, msee amesema alisemaje?
Mhm.
Hata mimi narudi studio sijui kitu gani nini, hata yeye anaingia studio eti kama kila mtu ni msanii Kenya, hata mimi narudi studio.
Mhm. Mm. Mhm.
So ukiangalia yeye mwenyewe ukienda nikaenda, huyo msee pia ni msanii, nikaenda kuangalia kwa channel yake, vitu anaimba hapo hata sikusikiza dakika moja kwa sababu ni kitu haipo yani, alafu yeye mwenyewe anaanza kudisi kitu kai.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
So unakuta watu kama hao ni maheta tu yani, ni msee tu apendi kuna ni kusupport muziki wetu wa Kenya, umeona?
Mm. Mm. Mm.
So mtu kama huyo ni mtu mwenye apendi maendeleo.
Mm.
Lakini sisi tunamwombea Mungu tu ambadilishe, amrudishe tu kwenye vibe lake, asupport muziki wetu wa Kenya na tufike mbali, yeah.
Mm. Yeah. Na kuna kitu hapo ulimention especially ikifika kwenye support na venye pia mafans wana receive music yako, ukasema sometimes hizi vitu kama binadamu they get to your skin ama they get to you na zinakufikisha level yenye unasikia uquit mziki ama saa zingine inakupeleka hata levels unapata depression.
Yeah. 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 Yeah.
Ushaifika hiyo level ya kupata hadi depression?
Yeah, kuna wakati mimi nilipata depression, hata nilikuwa siendi studio hadi Kenya, nilirudi zangu mpaka Ocha, imagine. Kuna watu walikuwa hawajui, nilirudi hadi kijijini.
Mwaka gani huo?
Juzi tu hapa juzi kati tu nilirudi zangu nikaenda Ocha kukaa.
Mhm.
Manager amepiga simu nyingi sana, mimi nakata tu.
Mm-mm.
Juu nilikuwa as in niko na depression, unafanya kitu lakini wasee wanakichukulia poa.
Mm. Mm. Mm.
So mimi nikamwambia mwana, nipe tu time ni relax tu, nitulie tu hivyo, umeona.
Mm.
Yeah.
Mm. Na ulitoka aje kutoka kwenye hiyo state ya depression na stress?
Nilienda home.
Mm.
Unajua mzee wangu anakuanga pastor.
Mm. Mhm.
Kwa tunapiga tu story, nikamwelezea tu vile maisha ya Nairobi iko nini hivyo.
Mhm.
Akaniambia kuna vitu vingi, as in God lazima upitie mitihani ndio uweze kufanikiwa kwenye maisha.
Mm. Mm. Kweli.
So cha msingi ni twende church kwanza tukuombee, Nani, as in nirudi sawa sasa ile kwenye kiubinadamu, si unajua?
Mhm. Mhm. Aha.
Mzee akaniombea nini, tukakaa home, tukarudi tukaanza kuongea na mzee Ken.
Mhm.
Tukaanza kupiga piga mastori, akaniambia, ah, mbona turudi kwenye game bana, tupige mziki. Nikamwambia haina noma, nitakuja.
Mm.
Hivyo nikarudi.
Mm. Mm.
Yeah.
Na hilo ni jambo la muhimu sana, especially kukuwa na support system kama hiyo ya kina Ken na watu wenye wanakupush.
Yeah.
Lakini mimi nimeona wewe umekuwa ukifanya vizuri sana juu hata nikiangalia kwenye mtandao, kwenye social media zako kama Facebook, watu wanakufuatilia sana, na kama leo nilikuwa naenda through comments zako, naona watu kweli wanapenda mziki wako na imebaki
Yeah. Yeah. Kuna mashabiki, si ndio maana nakwambia kuna wale mashabiki real na kuna wale wenyewe yani wanataka tu kuua hiyo kitu, yani hawataki hii kitu iende.
yeah. Mm.
As in wanaona hii kitu.
Mm.
Kuna siku lakini kuna acha tufanye tu mziki, kuna siku Mwenyezi Mungu akija akifungua njia nitawaambia kitu kikubwa chenye ni siri yenyewe, yani iko kwenye moyo wangu, nitakuja kuisema siku, yani hiyo siku itakapo happen. Yeah.
Haya, naona watu hapa wanajitupa kwenye comment section, kwenye page ya Milele. Kuna Junior Kamus Ward Nyarongo anasema streaming ako Greenland, Awendo Pacho, huko ni Kisumu. Naona Dennis Msingo anasema ako tuned from Chepsui Village. Tuko na Saul Paul anasema ako Laikipia. Chris hajatuambia anatoka wapi. Nelson Makanga anasema Lugari ako ndani. Sasa ni mashida gani kama msanii unapitia hadi unaona sasa juu mara nyingi kwanza hata leo nikiongea na watu nikiwaambia kwamba nitakuwa nawe kwenye kikao, walikuwa wananiambia saa zingine kama msanii kuna kitu unaweza sema watu ichukulie kama utani, na ndo maana hilo swali la kuquit music nimekuuliza mara mbili sasa, juu watu wengi walichukulia kama ni utani, wakaona huyu B Classic tu ni zile utani zake.
Hakuna utani, as in kuna unajua, as in acha tuseme, as in social media watu wanachukulianga jokes, si ndio?
Yeah.
Na kuna wengine, but wewe unaweza ongea kitu uko serious kwenye moyo wako, yani kutoka as in unaongea kitu chenye ni serious, but watu wanakichukulia jokes.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Ni ile as in unajikuta hizo masaibu zenye nimekwambia kuna kitu nitakuja kukuambia na wewe ndo nitakwambia.
Mm. Mm.
As in mwisho wa siku huko Mwenyezi Mungu akisaidia, ni njia zikija zikifungukaga huko baadaye nitakwambia kitu kikubwa sana nye.
Mm.
Hiyo ni siri ya maisha yangu, yani nimeiweka tu, kuna siku nitaisema.
Mm.
Yeah.
Kweli. Na kuna ngoma yenye naipenda sana bado, na the reason hata nimeicheza before tuanze interview na nikakuchezea tukasikiza pamoja.
Yeah.
The reason naipenda ni juu hapo uliongea mambo yenye wewe unapitia na life penye imekufikisha na venye unaweka bidii na bado unaona watu
Yeah, naongelea real life, yeah. Watu as in wana underrate chenye unafanya.
wana underrate chenye unafanya.
So sijui mtu anataka huyu msee uache mziki ukakuwa jambazi. Akuwa jambazi. Ukikuwa jambazi, ukianza kuibia watu ndo watu wakwambia, ah, achana huyu jamaa, huyu msee anakuanga mwizi sana. Na wakati saa ile umeamua, as in umeamua hichi ndo kitu poa naweza fanya kwenye maisha yangu ili niweze kusaidia familia bro.
Kweli. Mm. Mm. Mm.
Watu wengine tuna family bro, uko na maza, uko na wadogo zako, wanahitaji wasupport, wengine wako shule, maisha yanaenda hivyo, unaona.
Mm. Mm.
So ni lazima wewe as in uweke bidii kwa hiyo talent yako yenye uko nayo ili uweze kuinua familia.
Mm.
Umeona, si bro tunatoka maisha ya chini bro.
Mm. Mm.
Mimi ni mtoto wa kimaskini ndugu yangu, umeona.
Mm.
So lazima nipambane kwenye maisha ili niweze kutoa wazazi wangu yale maisha yenye wanaishi, umeona.
Yeah.
So na chenye mimi naweza hitaji tu kwao ni support, umeona.
Mm. Mm.
Unajua ukienda pale kwa YouTube channel yangu ukisubscribe, ukifinya kengele, nikitoa kazi yangu ukisupport. Mazee si mimi si utakuwa umeniongezea vitu mingi sana kuliko kunipea do yako, si ndio?
Mm, kweli.
Utakuwa umenisupport.
Mm.
Naonekana mtu wa maana hata nikiinua familia yangu na nikija kusaidia hata ndugu yako mwingine yoyote, ni wewe ulisupport hii kitu, ndo maana leo hii B Classic ameweza kusupport watu wengine, umeona?
Mm. Kweli.
Yeah. So ndo unakuta unakuwa na stress.
Yeah.
As in vitu ni mingi, mambo hayaendi huko huko tu yani.
Mm.
Yeah, lazima tu tumbo linahitaji kula, familia inakuitegemea, sijui nini, majukumu yanakuwa mengi.
Mm. Yeah.
Yeah.
Sana sana nakumbuka last time tulikuwa tumekaa hapa na tulikuwa tunaongelelea Umosho, ulikuwa mmoja wa watu wenye walijitokeza kumsaidia na ukatuambia kwamba most of the time ukifanya hizi mambo unafanya kwa sababu pia wewe umepitia hizo vitu na umefika level yenye pia umefika chini na umefika juu, so unaelewa ukiona mtu akiwa kwa such situations.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Yeah, na hiyo kitu iliniingia sana. Kuna msanii yoyote mwenye maybe Kenya ungetaka kufanya kazi naye na haujapata hiyo chance?
Ndio maana nimekuambiaje?
Eh,
Hiyo ni historia ya maisha yangu, nitakuja kukuambia siku moja.
mm, mm.
Kwa hivyo story iko hapo.
Yani bro, yani siku ukiona tu B Classic yule ameng'oa nanga pale anapanda chop.
Ehe.
Wewe niite tu, mimi nitakuja nitakuelezea kila kitu.
Sawa sawa. Na naona hata naonyeshwa kwamba Kizangi la Omosh mwenye ulisaidia sahii amerudi na amefungua channel yake.
Yeah. Yeah.
Sasa sijui kama ni zile vifaa zenye ulimsaidia anatumia ama.
Obvious, vifaa tulimpea na anapiga kazi yake. So mimi nashukuru chenye anafanya, Mwenyezi Mungu anasaidia na maisha yanaendelea.
Kweli. Haya, tuongelelee mziki sasa.
Yeah.
Nimeona umetoa mangoma kadhaa tangu tupatane.
Yeah.
Of course kuna bado bado ulitoa immediately.
Mapenzi bila pombe.
Kuna Mapenzi Bila Pombe,
Follow me.
Follow Me, eh?
Follow me, yeah.
Na hii mpya For You.
Na hii mpya for you.
Sasa mtu akiangalia hizo videos quality bro, audio quality iko poa, video quality iko poa. Na saa zingine watu husema saa zingine ni they don't understand the struggle yenye unapitia ikifika hapo kurecord.
Yeah.
Mi hukufuatilia sana pia kwenye mtandao, niliona kama leo haujalala, umekesha.
Tumekesha studio manze.
Umekesha kwenye studio. Nataka tuambie thought process ya hizo ngoma inakuanga gani? Tuanzie na Bado. Ni nini kilikufanya uandike huo wimbo?
Mi huandika vitu mingi sana zenye, yani as in mi nakaanga chini naangalia ni kitu gani sahihi as in ina happen ya msee ama inatokea kwenye maisha ya mtu ama mimi mwenyewe nijiimbie maisha yangu mimi mwenyewe binafsi. Saa ngoma kama Bado nilikuwa naongelea maisha yangu. As in unakuta inaongelea maisha ya kila mtu yani.
Yeah.
Umeona, japokuwa niliongelea pia life yangu hapo ndani.
Yeah.
So unakuta msee ako na gari, ako Nairobi, anaonekana kwa TV, but sometime kuna saa anakosa hadi do ya kuweka hata hiyo gari mafuta, hata hela ya kwenda show. Unaelewa? So ndo bado yani haijajipa. Kuna wale watu wenye pesa zao unaona hapo hatuwaeki kwenye hiyo bado, unaona?
Kiwango, yeah.
So ndo hivyo.
Na sana sana venye nimesema music yako iko na quality poa, iko na video kama juzi nimeona ulikuwa Zanzibar, ndo umeshutia hii video mpya.
Yeah. Yeah, tumeshoot huko.
Inakugharimu mingi pesa kama ngapi hivi?
Unajua nini, sio eti inagharimu pesa mingi, ni juu niko na work na timu yangu as in kama Ken, umeona, kina Ashpapi, Raimu, umeona, huyo director wangu. So unakuta tunakaa chini tunafikiria si wenyewe, oya mwanangu tufanyeje, tuko na kamera hapa hivi. Tunajichanga changa si wenyewe, tunapiga mfuko huku na kule, tunapata chenye tunapata, tunasema tuweke kwa hii project. So yani vile wasee wanaonanga tuna work team, tuko watu watatu. Tuko as in watu wanne timu yetu hapo hivyo wenye tunafanya kazi. Yeah.
Kali sana. Hizi ni vitu zenye most of the times watu wakiwaangalia kama wasanii, most of the time wanawabeba kama superheroes.
Yeah.
Saa zingine wanawabeba hamna struggles, yani hamna mashida. Na ni vizuri leo umeweza kuongelelea hizi mambo. Najua hata maswali zangu mingi sana zilikuwa kuhusu gharama na kila kitu, lakini sasa story imeturn to zile struggles zenye watu wanapitia.
Yeah.
Na nimeshukuru sana kwanza ume highlight kuwa at some point pia nyinyi ni human being. So mtu akikuja pale kucomment pia afikiriange ningekuwa kama yeye, mtu aniambie hiki.
Yeah. Alafu mimi nije ni comment hivi. Wewe unachukuliaje?
Ungefeel aje pia wewe. Finally, ni nini watu wanafaa kuexpect from you?
Bana, hii nani, huu mwaka tumejipanga mimi na timu yangu sana. Kama unavyoona hivi silali, nipo studio naandika magoma yani noma sana. So watu watarajie ngoma kali kali kutoka kwa B Classic na project tofauti tofauti na wasee tofauti, wasanii pia tofauti wenzangu. Tutashirikishana na wao tufanye kazi. Na watu wataona, cha msingi wazidi kushow love, wasupport. Sasa hivi tumefika hapo YouTube tumeingia 50K jana usiku. So wazidi kusubscribe mazee, wafinye kengele, wazidi kumsupport B Classic. Mimi nawapenda sana kwa sababu wao ndo wanafanya mimi niko hapa mjini na nazidi kuenjoy. Yeah.
Sasa tukiongelelea maisha yako ya Taita na maisha ya Nairobi.
Yeah.
Nyumbani watu hukuchukuliaje? Mafans wako aje? Coast imekureceive aje?
Oh, I love bro. Nyumbani watu wanakuchukulia azini, watu wakikuona kwa TV wanakuchukulia wewe ni sonko. So ukifika mtaa huwezi enda tu hivi hivi, Huko unanyang'anya mpaka suruali hivi.
Huwezi enda mkono mtupu.
Wanataka hela, wanakuona wewe ni sonko na hela. Hajiwezi hata huwezi, hakuna vile unaweza. Unajua wewe kama wewe tunaweza kaa hivi nikwambie, Mwana sasa sina kakitu, hebu nijenge tawa.
Kweli.
Ukanijenga. But kijijini msee ukifika akikutisha tao, ukimwambia una, anakwambia wewe una tao na kuona unacheza kwa TV wewe bro. Sasa sijui wanaonanga mtu akicheza kwa TV tayari huyo ameshaomoka, huyo ni pesa, sijui nini.
Ni hela.
Yaani hivyo. Kijijini wana attention kubwa sana kwenye maisha ya msanii.
Na kwenye fan base yako kubwa iko Nairobi ama iko Coast?
Fan base. Iko kila mahali tu watu wananisupport. Juu hata nikienda Eldoret watu wanaimbaga ngoma zangu hadi mimi nikiwa Eldoret ni kama niko Taveta.
Kweli. Sawa sawa. Ningetaka uangalie hii kamera uambie watu just one thing ungetaka kuambia about your career and about your music. Kitu ungetaka maybe wakufanyie.
Chenye mimi ningetaka kuambia bana, mimi nawapenda sana mazee. Mimi natokea familia ya kimaskini sana na natamani siku moja niinue familia yangu. So chenye mimi ningehitaji sana kwa wanisupport kwa kazi zangu zenye nafanya juu siwezi acha muziki nikakuwa jambazi kwa sababu ujambazi ni kitu imekataliwa hapa duniani, si ndio?
Kweli.
So mimi napambana na muziki ndio juu sababu hiyo ndo career yangu naona inaweza nisaidia kwenye maisha. So wazidi kunisupport, wa show love na mengi sana. Mimi niko hapa tu kwa ajili ya kuwapa burudani yani. Yeah, wazidi kunisupport zaidi. Mimi nazidi kufanya tu kazi nzuri, wanisupport.
Kweli. Na tumeshukuru sana B Classic umekuja na at least umeweza kutuambia ukweli na masaibu zenye wasanii wengi wanapitia, na najua uko peke yako.
Yeah. Yeah.
Juu usanii ni kitu ngumu, na venye tu umesema unaweza kaa hivi mtu akomenti pale unashangaa, hii imetoka wapi?
Yeah, guys.
Lakini usijali.
Pia ningependa wanifollow pale vile Facebook kwa page yangu ni B Classic 006. YouTube pale waende wa subscribe B Classic 006. IG pia wanifollow B Classic 006. Wazidi kushow love mazee. Tuko hapa hivi kwa ajili ya kuwapa burudani. Ngoma ni nyingi sana zinakuja. Mashabiki wangu mzidi kungoja vitu vizuri kutoka kwa B Classic.
Na kuna kitu hujataja, hujatuambia about streams.
Streams. Bana, kwanza mimi nashukuru sana kwa love na support. Pale Boomplay pale stream tumefika 1,000, milioni 1. Wazidi kushow love mazee, tuendelee zaidi. Mimi nashukuru kwa kunifikishia hapo. Tuzidi kupambana zaidi. Yeah.
Sasa B Classic tumeshukuru sana. Naona Niko ni Kolao anasema anakupenda sana
Nashukuru mazee.
na anasikiza kutoka Endo Marakwet East. Naona mafans wako wamefika hadi huko.
Kabisa.
Sasa tumeshukuru sana B Classic kwako kukuja, na pole kwa muda umetupa kisogo kidogo, itabidi tumemaliza mapema, lakini tumeshukuru sana.
Usijali. Sawa sawa. Tuko pamoja bro.
Asante sana kwa kuja.
Wazi.
Aye. Thank you so much. That was B Classic for you. Remember we do this in every Thursday and Wednesday. Na pia kesho tutapatana papa hapa kwenye Mikiki Gossip Spot. Join us tomorrow. Hii masaa tuongelelee kuhusu udaku. Tupatane hiyo side ingine, and thank you so much for joining us in the show. Bye bye.